Msururu wa visa vya msongo wa mawazo vinavyoripotiwa pamoja na maafa yanayochangiwa na shida hiyo miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Busia. Vuguvugu moja kutoka kaunti hiyo limeanza matembezi ya kuhamasisha umma na kutoa ushauri. Jane Jerotich anatupasha mengi.
Kufikia sasa, wanaharakati hao wa The Five Talents wametembea kilomita zaidi ya 100 kwa siku tatu. Matembezi haya siku yameanza katika eneo la Magoro, Teso Kaskazini, hadi hapa mjini Busia, kilomita 35.
Madhumuni haswa ya sisi kutembea ni kwamba kufikia sasa hivi kuna magonjwa ambayo tunasema matatizo ya akili yamezidi sana, na takwimu zinaonyesha ya kwamba mmoja kati ya watu wanne ana matatizo ya akili. Kwa hivyo ndio tukaona ya kwamba tuanze kufanya uhamasisho ili watu wetu waanze kuishi maisha ambayo yataweza kuhakikisha kwamba mawazo yao ama akili zao ziko sawa.
We have a responsibility as a society to address this matter, one, by creating awareness, which we have commenced, and two, by all of us participating in ensuring that all agencies, all systems come together to address this matter of mental issues.
Kulingana na Silas Juma na Joel Barua wanaoongoza vuguvugu hilo, takwimu za kitaifa zinazoashiria kuwa mmoja kati ya watu wanne anakabiliwa na matatizo ya kiakili ni jambo linalohitaji kukabiliwa ipasavyo ili kuzuia visa vya mauaji ya mara kwa mara.
You can see a son killing the father or the father deciding to kill the darling. Tonight we are taking supper, you call your wife darling. By morning you have slaughtered her. Or your wife decides to finish you na kukuingiza kwa septic tank. So you see, things are not in the right track.
Wakiongea mjini Busia, wametoa changamoto kwa jamii kushirikiana ili kukabiliana na mambo ambayo yanasababisha wenyeji kuathirika na ugonjwa wa akili na msongo wa mawazo, huku wakianza maandalizi ya kutembea kutoka mjini Malaba hadi jijini Nairobi kwa siku 7 ili kuhamasisha jamii.
We need to just come out and talk about it. We need to come out and speak about it because at the end of the day, running away from your challenges kwenda maybe kwa sababu ya relationship, it adds more problems kwa zile ambazo uko nazo.
Naye mkurugenzi wa shirika la Fight Depression and Stress lenye makao yake makuu mjini Busia, Roslyn Wandaki, amewataka wanaokumbwa na mawazo kufichua hali yao mapema ili kupata usaidizi. Kutoka hapa kaunti ya Busia nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Jane Cherotich.